Jina naitwa Azizi Mohamed Hamdani, ni team leader Mobile 9 ambayo iko Kilwa. Benki ya CRDB kama ilivyo benki zingine tunatoa mikopo ya kilimo kwa mkulima mmoja mmoja na MCOS kwa maana ya vikundi vile vinavyosimamia hao wakulima. Kwa mwaka jana tulianza kutoa mikopo ya ufuta kwa ajili ya mkulima mmoja mmoja, na kwa bahati nzuri tu ile mikopo ya ufuta imefanya vizuri, kwa tukaona sasa hivi ni fursa nzuri kwa benki yetu kukopesha kwa ajili ya maghala. Mwaka jana tumekopesha maghala mawili kwa maana ya Kinjeketile, Chumo, na tukakopesha tena Somanga AMCOS. Mwaka huu kwa maana ya tarehe ya leo tuko hapa kwa ajili ya kusaini mkataba ambao utafaidisha chama cha msingi NAKI kwa ajili ya ujenzi wa ghala wenye thamani ya milioni 80. Mkopo huu ni madhumuni kwa ajili, ni mahususi kwa ajili ya ujenzi wa ghala. Tutajenga ghala hili kuanzia hatua ya kwanza hadi tunamaliza, na tutahakikisha mazao ambayo yana mazao ya ufuta ambayo yatavunwa msimu ujao yatakuwa moja kwa moja kwenye ghala hili ambalo limejengwa na CRDB.
Kwa majina naitwa ndugu Ahmad Ali Makalaji, ila jina maarufu sana wananiita Polisi, ni mwenyekiti wa chama cha msingi AMCOS Nanjirinji. Hii gara ina faida kubwa kwa wakulima ambayo tumeisaini leo mkataba wake, kwamba itasaidia wakulima sasa mizigo yao kuwemo au kuitunza kwenye gara hiyo ambayo ni gara kubwa na ni ya kisasa ambayo yenye ukubwa wa mita 50 kwa 25. Hii gara itawasaidia sana au itatusaidia sana wakulima kwa sababu kwamba mizigo ya wakulima tunaposafirisha labda inapoenda zaidi ya kutoka Nanjirinji kuelekea labda Buko Lindi au Nangurukuru, huwa wakulima wanalipia. Lakini tutapokuwa tumejenga hii gara hapa hapa Nanjirinji itakuwa imetusaidia sana, tutaondokana na hizi shuru ambazo zinakatwa kwa kila kilo kupitia huyu mkulima. Lakini pia itatusaidia, minada itakuwa inafanyika hapa hapa, mizigo ya matajiri itakuwa inachukuliwa hapa hapa. Ndo dhamira kubwa kwa huko mbeleni kwenye hii gara. Hii gara ina thamani ya zaidi ya milioni 215, lakini pia kuna nguvu za wananchi au wakulima au wanachama, ambapo tulikubaliana kwa wanachama kwamba kila mkulima atatakiwa akatwe shilingi 5 kwa ajili ya uchangiaji wa ili ghala letu la kisasa. Kwa hiyo tuko hapa tunashukuru hii hoja imefanyika hapa na tumemaliza, iko vizuri. Kwa hiyo kinachokwenda mbele yetu ni utekelezaji wa hii fedha shilingi milioni 80 kwa ajili ya kusaidia juu ya ujenzi wetu wa ghala.
Naitwa Omari Mohamed China, ni katibu mkuu wa chama cha msingi NAKI kilichopo katika kata ya Nanjirinji. Endapo litakuwa limefanikiwa kukamilika kwa wakati, changamoto zilizopo zitakuwa zimejiondosha, kwa sababu uzalishaji unapokuwa mkubwa, kinachojitokeza ghala lenyewe lililopo lina mabati. Kwa hiyo ufuta ukiwa mwingi, bati zinapasuka na ufuta kumwagikia nje. Tutakapopata ghala bora la kisasa, changamoto zitakuwa zimetoweka, kwani kwa msimu uliopita tulizalisha kama tani 1735 kupelekea ufuta mwingi kukaa nje, na hili ghala ambalo tunategemea tulijenge litakuwa lina contain, litakuwa na uwezo.
Naitwa Liza Ali Mwekejaji, naishi Nanjirinji. Kwa hiyo viongozi tunawashukuru, wakapambana mpaka leo tumefikia hapa.
Naitwa Maulidi Chandi Said Belekete wa kijiji cha Ujamaa Nanjirinji Kilwa. Ya kuhusu ghala liliyopo, kwa kweli ghala liliyopo halistahili. Ufuta unaopatikana pale ni mwingi kupita kiwango, kama walivyoelekeza wenzangu kwa muda ule. Ufuta ni mwingi, lakini tatizo kubwa ni kwamba ghala limekwisha. Tulijaribu awamu ya kwanza kujaza ufuta na wengine ukabaki nje, jaribu kuweka maturubaya kusaidia, ghala likapasuka. Lilipopasuka kwa kweli ufuta tulipata nao tabu sana namna ya kuweza kutengenezesha vizuri.
Tukaona hii tatizo litakuwa kubwa. Kwa kweli viongozi wa ghala hilo walijitahidi kufikiri tuangalie tufanye nini. Tukaona basi tuwaone CRDB ili mradi angalau jambo letu litimie katika kukopa kiasi cha pesa, tuanzie na ujenzi mpya katika ghala kuu ambalo litaweza kutosheleza ufuta wetu, kwa sababu wananchi wanapata shida ufuta unapokuja, wanakaa kwenye jua, wanakaa kwenye mvua. Yote hii inakuja kwa ajili ya lile ghala limekuwa dogo.
Mohamed Rashid Mtimbe ni mkazi wa Nanjilinji. Mwanzo huko tulikotoka tumepata ghala la mwaka na 52, likaja ghala likajengwa mwaka na 62, likajengwa mwaka ghala lingine ambalo la 72. Mpaka sasa hivi tunahitaji ghala lipatikane liwe linahifadhi kwa mara moja ni tani 3,000 angalau, kutokana na ghala tuliokuwa nalo ni la kilo la tani 80 tu. Kwa hiyo tukipata ghala la tani 3,000 kwa mara moja itakuwa tumestirika.
Sensa ya watu na makazi, Jumanne ya Agosti 23, 2022. Mimi niko tayari. Wewe je? Jitokeze, jiandae kuhesabiwa.